Devota Minja ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kusimama hapa kuchangia katika hoja hii iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi nilimsikia Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa Profesa Kabudi akisifia nchi yetu juu ya mafanikio na sifa waliyopata duniani kutokana na uhuru wa vyombo vya habari. Juzi alikuwa akizungumza hapa na akiisema nchi yetu kwamba imepokea sifa kubwa sana kwa uhuru wa vyombo vya habari. Na moja kati ya eneo alilolizungumzia ni kwamba Tanzania imesifiwa kwa kuwa na idadi kubwa sana ya magazeti. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sifa moja kubwa sana kwa nchi yetu. Mimi nadhani alikuwa akieleza jinsi ambayo alikutana naye huko nje. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, siku mbili baadaye tumemsikia msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo akiyataka magazeti yaliyoripoti taarifa aliyoitoa kiongozi wa chama cha ACT cha majirani kwamba waende wajieleze kwa namna ambavyo walichambua taarifa ile. Hili jambo kwa kweli limetupa mashaka. Anakwenda duniani anapata sifa juu ya uhuru wa vyombo vya habari, lakini nyuma yake serikali, vyombo vya habari kuripoti taarifa ambayo ilitolewa si taarifa ya msituni, ni taarifa iliyokuwa public na ya wazi, ambao vyombo vya habari wana haki na ni moja katika kutimiza majukumu yao ya kuwaelimisha Watanzania ni nini kimezungumzwa na kiongozi yule wa chama cha siasa. Lakini hilo limekuwa ni kosa, na wenzetu wahariri wa vyombo vya habari sasa hivi wanatakiwa waende wakajieleze. Sasa tunaposifiwa kwa lipi na tunarudi tunafanya nini? Maana inakuwa hatueleweki. Leo vyombo vya habari vinatakiwa vijieleze kwa kosa lao lipi, na watu wa habari kazi yao, wanalipwa mishahara, wanafanya kazi, ni kutegemea habari zinazotoka, wawaelimisha Watanzania ni kipi kinachoendelea katika nchi. Lakini inatokea sasa tayari msemaji mkuu na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Dr. Hassan anavitaka vyombo vya habari vieleze hivyo. Lakini cha kusikitisha zaidi, na Mheshimiwa Waziri naomba unisikilize, yako mambo ambayo kama mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo na wewe waziri, hayo mungevitaka baadhi ya vyombo vya habari vijieleze, ni muhimu zaidi. Kwa mfano, kuna vigazeti hapa, vigazeti fulani, kimoja kinaitwa Jamvi la Habari na kingine kinaitwa Fahari Yetu na kingine kinaitwa Tanzanite. Hivi vigazeti kazi yake kubwa ni kuchafua watu, kazi yake kubwa ni kufitinisha watu, kazi yake kubwa ni kuleta ugomvi baina ya watu.
Fitinisha.
Lakini Mheshimiwa mkurugenzi wa idara ya habari hajawahi kuviita, hajawahi kuwaita wahariri wa magazeti haya akaambia njoni mujieleze kwa namna mnavyoendelea kuwachafua watu. Wamewachafua watu wengine tunaowaheshimu sana ndani ya nchi hii. Mfano hapa amechafuliwa Comrade Kinana, huyu mtu muhimu kwenye nchi, lakini amechafuliwa na watu hao. Lakini hakuna mkurugenzi wala waziri ambao mmemwita huyu mhariri wa gazeti hili, huyu mkurugenzi wake Musiba, mkamwambia jieleze kwa namna ambavyo unawachafua watu. Kwa nini haipi? Yuko nyuma ya nani anayejiamini mpaka akaweza kumchafua yoyote yoyote kwenye nchi hii? Akiamua Musiba kumchafua yeye anachafua, na hakuna lolote linalokuwa. Yuko nyuma ya nani? Mheshimiwa, mimi nilidhani watu kama huyu ndio ingeitwa akajieleza na akaelekezwa. TCRA wakamwelekeza kama anachofanya sicho, lakini yeye yuko huru. Lakini watu wengine wakitoa maoni tu kwenye mitandao tofauti kidogo na serikali, wao wataishia kupelekwa sehemu na kushtakiwa na wengine kwenda kufungwa. Sasa mheshimiwa, tunafanya nini? Mimi nataka hili
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, anaendelea.
Mheshimiwa Haji, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, sisi Wapemba tuna mila moja. Yule kijana sisi bunge lililopita tuliishi na mama yake. Kwa hiyo mimi nachukulia kama mwanangu, siwezi kumjibu.
Sawa, Mheshimiwa Hatibu, mamake alikuwa ameshafariki wakati huo, nadhani una hiyo taarifa. Sasa sijajua ni ulikuwa umeishi naye wakati gani.
Tuliwahi kuishi naye kwenye bunge.
Nadhani ndo waheshimiwa wabunge, kuna mambo ambayo mna
Yeah. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuendelea. Nataka niendelee na fungu kuhusu mgao wa fungu la fedha zinazotoka FIFA kwa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna siku niliwahi kuuliza swali na katika hili naibu waziri alinijibu, sijui kwa makosa au kwa bahati mbaya, akasema kama ZFA iko chini ya TFF, jambo ambalo sio kweli. TFF Ni chombo mbali, Wizara ya Habari na Michezo Zanzibar ni kitu mbali, na Wizara ya Michezo Bara na TFF ni kitu mbali. Kwa hiyo ZFA iko Zanzibar chini ya Wizara ya Habari na Michezo Zanzibar, na TFF iko hapa chini ya Wizara ya Michezo. Ni vyombo ambavyo havina mwingiliano wa kisheria wala kikatiba. Sasa mheshimiwa, hapa linalojitokeza ni kwamba mara nyingi sana tunapolilia juu ya haki ya Zanzibar katika vitu vinavyopatikana ambavyo vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati mwingine tunahisiwa kama si ni walalamishi sana, lakini hayo tuliyoyapata na faida zilizotokana na mengine tuliyolalamikia, bila shaka kulikuwa na haki ambayo labda ilikuwa imejificha sehemu. Sasa kutoka hii kazi yetu moja tulioletwa hapa sisi wabunge wa Zanzibar ni kutetea maslahi ya Zanzibar kwenye muungano. Kama wako wabunge wametoka Zanzibar wamekuja hapa, mfano ndugu yangu Ali Kingi, kama yeye amekuja kucheza tarabu atacheza tarabu, lakini sisi tunakuja kutetea maslahi ya Zanzibar, tutatetea maslahi ya Zanzibar. Kwa hiyo hakuna mgao halali wa Zanzibar kutoka fungu la FIFA. Na Mheshimiwa Mwakyembe, hili naomba leo wakati tukihitimisha liweke wazi, kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajumuisha nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika, ambao ni
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
najua Mheshimiwa Ali Kingi aliletwa hapa kama nilivyoletwa mimi, lakini pia na mimi nimeletwa hapa kuwakilisha, lakini navuta mchezo wa kamba na tunachukua kombe kule Burundi na nchi nyingine tofauti. Kwa hivyo hii ni michezo na hii michezo imo humu, tunakataa nini? Kwa hivyo yeye kama yeye nyanja yake ni tarabu, mimi niko kwenye kuvuta kamba, timu Simika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo hili jambo na kuomba Mheshimiwa Waziri, hebu kutana na wenzao wa Zanzibar tuone kile kidogo kinachopatikana kutoka FIFA na sisi Wazanzibari tunafaidika nacho vipi. Ile ni haki ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo Watanzania wote wanapaswa kufaidika na mgao ule wa FIFA kwa Zanzibar. Mheshimiwa
Taarifa.
Unazifahamu kanuni.
Mawe ndiyo kazi yako, sio maandishi ya michezo.
Mpeni nafasi amalize, naomba mkae, anazungumza.
Anasema uongo, anasema uongo naibu spika.
Kaa chini Mheshimiwa Juma tafadhali.
Mawe ndiyo kazi yake.
Mheshimiwa Hatibu, wewe unapewa taarifa, kwa hiyo kaa. Utapewa fursa.
Anasema uongo.
Wewe kaa amalize.
Ni mwanachama ZFA, ni mwanachama kama ilivyo nani Iringa, sijui
Mheshimiwa Juma.
Kwa hiyo Mheshimiwa.
wapi huko.
Mheshimiwa, mimi kwanza namshangaa sana. Hebu ya maandishi umetoa wapi? Hata unayekuja kusimama hapo unasema ZFA ni mwanachama wa TFF. Kwanza toa tafsiri ya TFF.
Zungumza Mheshimiwa Hatibu, zungumza nami. Nimeuliza swali, unaipokea ama uipokei? Zungumza na kiti, usizungumze naye.
Sipokee kwa sababu ni taarifa ya uongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipokee.
Zungumza nami, atakusikia ukizungumza na mimi.
Sipokee taarifa ya uongo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nipokee nini hapo utumbo huu anaozungumza yule?
Taarifa ya uongo.
Mheshimiwa, TFF ni chombo
Mheshimiwa Hatibu, una uwezo wa kukataa hiyo taarifa bila kuita majina ambayo unataka kutuaminisha hapa kwamba ndio hayo aliyoyasema.
na kataka.
Wewe ikatae taarifa yake, endelea na mchango wako, ndo kanuni zetu zinavyosema. Sasa hii habari ya nyama ya utumbo umefanyaje? Hebu ondoa hiyo habari ya utumbo hapo, sio lugha bunge. Ondoa maneno utumbo, uendelee kuchangia kama umeikataa taarifa yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakuheshimu sana.
Kuhusu utaratibu,
Mimi nakataa hiyo taarifa yake, ni rubbish kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hatibu, kuna kanuni inavunjwa. Waheshimiwa wabunge, kuna kanuni inavunjwa. Mheshimiwa Jenista, kanuni iliyovunjwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utaratibu ninakwenda kwenye kanuni ya 64 kanuni ndogo ya kwanza, lakini kanuni ndogo ya B ambayo inakataza katika hoja ambayo iko mezani mbunge ama wabunge kuto kuzungumzia jambo ambalo haliko kwenye mjadala. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaanza kuona spirit ya majadiliano yetu leo inahama kutoka kwenye hoja iliyoko mezani, lakini watu sasa wanataka kuwachanganya wabunge na kulichanganya.
Sasa ZFA haimo kwenye habari ya michezo.
Spika, wakati tukiendelea na mjadala huu, hoja iliyokuwa inahusu wizara inayoshughulika masuala ya muungano tulishaifunga jana.
Niachie ndio watu waliposha.
Watu wajikite kwenye maudhui ambayo yanaenda moja kwa moja sambamba na wizara ambayo hoja yake iko ndani, lakini masuala nyeti yanayohusu masuala ya muungano, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba
Mheshimiwa Zito, Mheshimiwa Zito, Mheshimiwa Jenista.
masuala yanayohusu tafsiri za kikatiba kuhusu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Muungano yasiwe ni pati ya mjadala huu katika siku ya leo.
Sema tuzulumu.
Katika mjadala huu wa siku ya leo, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nisisitize jambo hili.
Kila wizara ni ya Muungano. Jana si walisema hapa wizara zote.
Naomba nisisitize jambo hili ili kuondoa mkanganyiko wa mtizamo wa kimuungano katika mjadala unaoendelea hapa bungeni.
Yale uliyosema ukaambiwa ufanye kauli kulamba matapishi yako. Januari jana alisema kila wizara ni ya Muungano.
Sio sahihi kabisa.
Ukasema mtu kulamba matapishi yake ukaambiwa
Waheshimiwa wabunge, amesimama
Usivikate, iache.
Mheshimiwa Jenista akitukumbusha kwamba kanuni ya 64 fasili ya kwanza A na B kwamba ameweka mazungumzo yake kwa kirefu na sikusudii kuyarudia. Ametupeleka kwenye fasili ya B kwa maana ya kwamba mbunge hatazungumzia jambo ambalo haliko kwenye mjadala.
Haimo.
Waheshimiwa wabunge, nadhani hii kanuni ya 64 sote tunaifahamu. Kwa hivyo Mheshimiwa Jenista ametukumbusha, lakini Mheshimiwa Hatibu na waheshimiwa wabunge wengine waliotoa taarifa na wengine waliochangia, tuendelee na mjadala wa wizara hii kwa yale mambo ambayo yanahusika. Wako wengine hawajapewa fursa ya kuzungumza, lakini namna wanavyoyazungumza, kwa kuwa yale wanayoyasema mengine yanasikika, basi analeta upotoshaji kwenye hoja nzima, hata ambayo alikuwa anazungumza Mheshimiwa Hatibu, wakati hoja yenyewe ni ya wazi na imenyoka. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge tufuate kanuni zetu, mambo yasiyoruhusiwa tusiyafanye. Kwa sasa mjadala ulio mbele yetu tunaufahamu, ni hoja ya Mheshimiwa Waziri na yale aliyoyasoma waziri na yaliyosomwa na kamati ndiyo ambayo tunapaswa kujikita katika hayo, ili tutoe maoni katika kuhakikisha tunaboresha ama tunataka wizara kwenye yale mambo ambayo imeyaleta irekebishe wapi.
Kwa makini ataukata dakika. Sasa hivi atakwambia muda umeisha. Kwa unaenda kwenye.
Ndio maana imetuletea hapa kamati kwenye yale maoni yake. Kwa hiyo niwaombe tufuate hiyo kanuni ya 64, tujikite kwenye mjadala hasa kwa kuzingatia maoni ya kamati, ili tutakapokuwa tunasonga mbele tuone wenzetu wametuongoza mambo gani ambayo tunapaswa kushauri serikali.
wavumilivu na wao watumilii na wao wavumilivu. Sijui inauma kuna mimba zingine.
Mheshimiwa Hatibu.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Nani sasa hapo taratibu?
Mheshimiwa Najma, ukisimama saizi manake mimi ndio nimekosea tena.
Hapana, sio hiyo.
Kama hilo sio lengo lako, inabidi nimpe fursa Mheshimiwa Hatibu. Mheshimiwa Hatibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nitaendelea na kwa lugha ya upole kabisa.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba unipe muda nimalize.
Taarifa amenitaja, alinitaja taarifa.
Naomba unipe muda nimalize. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Past tense hiyo. Past tense hiyo.
Mheshimiwa Ali King, kwa kuwa nilikuwa nimeshasema taarifa ya Mheshimiwa Nyongo itakuwa ni ya mwisho kwa Mheshimiwa Hatibu. Utapewa fursa wakati wa kuchangia. Mheshimiwa Hatibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani mimi nitakuwa sijatoka nje ya mada na sitaki kutoka nje ya mada. Hapa nilichokieleza ni kwamba tulikuwa tunalilia lile fungu la mgao wa unaotoka FIFA kwa Zanzibar, na ni ukweli ambao mimi nitaendelea kuuamini kwamba Zanzibar si mwanachama wa TFF na Zanzibar ni chombo huru kiko chini ya Wizara ya Habari na Michezo kwa Zanzibar.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Hatibu, kuna kanuni inavunjwa. Mheshimiwa Najma.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie kanuni ya 64 kanuni moja, yaani kanuni ndogo ya kwanza A, ambayo hairuhusu ndani mtu kuzungumza jambo ambalo sio la kweli. Mheshimiwa Nyongo wakati anatoa taarifa amezungumza kauli ambayo inasema kwamba Zanzibar ni sawasawa kama mikoa mingine.
yes.
Kwa hiyo naomba mwongozo wako kwamba hili swala aliweke sawa ama aondoe kauli yake, kwa sababu Zanzibar ndani ya Tanzania ni nchi, nje ya Tanzania ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes.
Waheshimiwa Bunge, nimetoka kuzungumza hapa na kama kuna mtu mwingine hakumsikia sawa sawa Mheshimiwa Nyongo, anaweza akapewa fursa ya kuangalia Hansard.
Takuwa nazidi.
Amezungumzia chama cha michezo, sio Zanzibar kama mkoa.
Ndio manake.
Waheshimiwa Bunge, kila mtu ana masikio na amesikia.
Na kwa kawaida walimu wako wengi sana humu ndani.
Unaposema ZFA ni sawa sawa na chama cha soka cha Dodoma, unamaanisha nini?
Kuna watu ambao huwa wana kitu kile ambacho kwa Kiingereza kinaitwa selective listening. Yeye anasikiliza anachotaka kusikia yeye. Kwa hiyo tuelewane vizuri, tuelewane vizuri
Ni dharau. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dharau.
Chizi alikuwa Choba.
kwenye hili. Mheshimiwa Nyongo hajasema Zanzibar ni mkoa,
Unaposema ZFA ni chama cha kasema bani sawa sawa, hiyo tafsiri tu.
amesema chama cha mpira cha Zanzibar ni mwanachama wa TFF kama ambavyo vyama vingine.
Na ukisema hivyo ndio tayari maana yake.
Ndio manake hiyo. Ndio manake hiyo, Naibu Spika.
Ukisema hivyo ndio maana yake.
Ndio manake hiyo.
Mheshimiwa Zitto, naomba utupe fursa tafadhali. Utupe fursa.
Mheshimiwa Naibu Spika, unamlinda tu.
Tupe fursa tafadhali, tuendelee na shughuli nyingine. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mimi nampa fursa Mheshimiwa Hatibu amalizie mchango wake. Mtu yeyote mwenye tabu na mchango wa Mheshimiwa Nyongo ataenda akaisome Hansard yale aliyoyasema Mheshimiwa Nyongo. Kwa hiyo hajasema Zanzibar ni mkoa. Tuelewane vizuri.
Amesema.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hatibu, nimeshamjibu Mheshimiwa Najma. Naomba tusirudi pale, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, kosa alilolifanya Nyongo ni kubwa sana. Hawezi kuifananisha Zanzibar na mkoa hata siku moja. Na kama ni mchango bora niishie hapo, haina haja kuchangia tena.
Nadhani tunafahamu kanuni zetu. Jambo linalohusu utaratibu, kiti kikishatoa mwongozo, kanuni zetu zinasema huo ndio mwongozo wenyewe na tunakwenda hivyo. Kwa hiyo vyovyote vile.